Freedom of expression yenye baba alipigania. Thick, like zimeisha. Siku hizi avocado ni overrated. There is nothing like, hata ukiikata ni kama una gamble, like haujui nini iko ndani.
Wanavaa miwani kwa kiuno.
Oh.
Hiyo my thick women, hiyo sasa sijui itafanyaje.
Hiyo ni noma.
Hii sijui tutarudi kwa drawing board. Hauna do lakini unanyoroshana. Ukipata do na happiness yako ni kulana.
Inamaanisha nini? Ndakuwa PDD. Broke off your book ni haga inaenda inagonga broke off your book ta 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 ta, like zinaenda hivi ta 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 ta. So hizi mpaka wameanzisha Christian clubs, umeona?
Eh.
So wewe toka kwetu, jiachilie, make sure una condomize as you go.
But see, so in una condomize na maanisha unavaa condom ki.
Like hii journey yako.
Your ninjas, we are back again after a short commercial break, courtesy of some people there. This is the podcast Ish, reporting live and direct from 2100 Big City, Pink City, you name it. I go by the name Amos Njoroge, aka host of the most, aka. Ah.
Bobizo Mainizo to the Shizo, fantastic, Fata Magoja, sexy, braggadocious, ardent Arsenal fan.
So ungeweka nini? Ungeweka tuone hizo minutes.
Tuweke hapa
Like venye record tu kitu kama hiyo. Ladies and gentlemen, welcome back. Of course, this is the podcast Ish. Thank you very much for each and everyone who has been tuning in. And of course, if you're watching this video, make sure that you're not just watching, but of course, you subscribe and you have turned on notification. And that for everyone, tukitake break ya wiki moja hivi, mnatuambia, hey, rada. Kwanza kuna mtu alicomment akasema, why did you guys want to stop recording? Right, tunaweza wacha tu. Unajua kuna mmoja wetu hapo amekuwa celebrity sasa, tupatikani hivyo haraka.
Nakuwa celebrities na views ngapi hizo?
Tupatikani, tupatikani.
Nakuwa celebrities ni nini hiyo?
Wanataka kutumia nini?
Ni madhara ya aina gani?
Wanataka kutumia nguo ya mtu kama nini? Wanataka kutumia nguo ya mtu kama mousepad.
So sitafanya kazi kwa sina mousepad.
Kama uko unajua unafanya kazi, ungetumia hizo pension zako.
Unajua naweza
Ah, pole pole pole.
finya
Lakini mbona utumie nguo ya mwenzako shwali hata kama usikate, lakini kwa unatumia nguo ya mwenzako.
ni cut. Ni unaongeza nyamaza.
Na kuna pilo.
Cha ujinga.
Unatumia pilo?
Ah, iko sana.
Pilo iwezi. Hiyo nimekubali.
Iko na uchafu, so hiyo uchafu ina nini?
But kuna venye ulikuwa umeweka kakaratasi au karatasi kama kataa, jambo nimekubali. Ah.
Sawa. Anyway, Zamadays.
Nani yake za jua nini yake vinatumika?
Nana boy.
Nana boy wanatumia huku nini? He's laughing now as a mousepad. But this ni
Inamaanisha quality yake ni safi.
smooth. Which is a good thing.
Anyway, so
So last week we never recorded any episode. Courtesy of Boy.
we were mourning Baba.
Were you really mourning?
Yes.
No, being honest, being honest, were you mourning?
But you know, I don't do politician, but I was respectful enough to understand that kuna population, geographic population ya watu walikuwa wamemvalue so me I don't mourn politician. Mimi nao siwezi pinga Amos Uzuru na nijua mimi I but ni as a person mwenye alikuwa na marafiki wengi wenye wanamourn, una get, wenye najua they truly like ilikuwa very genuine.
Ah, sikujui.
Siwezi kuwa insensitive nikuja niseme he was a bad person nini nini. Hao wenye naweka tu in hiyo situation yenye hata mimi for example baba yangu akiweza pass na alikuwa mtu mwenye hawezi, naweza expect marafiki zangu wasikuwa na celebrate. So mimi nilikuwa nafanya courtesy of my friends wenye walikuwa na mourn, nilikuwa na hold hiyo respect.
But genuinely, is there anything to celebrate about death though? No, no matter.
Yeah, unataka kusema time Hitler alikufa watu celebrate?
But Hitler, what was Hitler fighting in the first place? According to you,
Nationalism alikuwa una Germany ilikuwa ni Germany ni for Germans, ni kama ni tribe moja, so
according if you get to the rabbit hole vizuri, uanze kuingia kwa hizi mashimo vizuri, uanze kufanya research yako. Why do you think Hitler was fighting the Jews? What agenda were they trying to introduce in Germany?
haikuwa Jews peke yake.
Lakini sana sana kwa nini walikuwa kuna that issue sana sana kwao?
Haikuwa Jews peke yake. Alikuwa Jews walikufa 6M. Unadhani wa Russia walikufa wangapi? Watu wa Poland? Only Jews because walikuwa small population waliaffectiwa, but much wider Russia ili suffer more juu ya Russia kuliko Russia.
So what was Hitler fighting for?
Alikuwa anataka kuexpand nchi yake. Ni kama hii Kenya for example, tribe moja iseme Hizi tribes zingine itabidi mujipange na ianze kuwa mnapelekwa kwa kampu, mnauliwa uliwa, afu mseme na hii Uganda ilikuwa yetu at some point tunavuka ndani hivyo ndio Hitler.
Pablo Escobar venye alidedi, ulifurahi?
Sikuwa nimezaliwa. Nilikuwa nimezaliwa, maybe sikuwa namjua.
No, like even watching the documentary alafu unaona amededi, ulifurahi?
Eh, mbona?
Mimi sikufurahi, sijui kwa nini. Nilito sad.
Sad John.
Hivyo tu. But then some weird way it was sad.
Kwa nini mimi nikose kufurahia? Mimi nilifurahia of course. Anytime mtu mwenye anauza cocaine anauliwa, it's a growth for country.
How?
Because bro, kuna street ingine inakuwa Philadelphia, US, wanakula fentanyl. Fentanyl sasa achana, unajua cocaine inatoka kwa matawi. Sasa fentanyl ni lab manufactured. Bro, mtu amesimama hivi, I swear, unaweza ingia kwa simu yako YouTube uone mtu amesimama hivi amebend, inaitwa fentanyl pose. Mtu amebend hivi the whole day hivi na amezima. Umesimama umebend hivi.
Wewe ushaitumia hiyo dawa?
That's the effect. Eh, mimi nimewahi kuwa pahali mademu akatoa cocaine.
No, lakini wewe ushaitumia hiyo fentanyl? Sababu kuna vile unatembeaga hivyo unasema una pause.
Eh, si juu nimeona online.
Ah, lakini wewe utembea hivyo.
Natembeaga hivyo, natembeaga na wewe hivyo.
Hivyo sometimes ka zombie sana najiuliza tu kama ushaitumia hiyo dawa kibahati mbaya.
Kwani huko iona ile ya glue ya ilikuwa Dandora au maboys walikuwa drugs of course ni dangerous kwa society.
Let me ask.
So mimi Pablo Escobar ama El Chapo akufe na funny print t-shirt niandika hapo "El Chapo rest in peace." The hell?
But they say if one drug lord akikufa wana sprout wangapi?
It doesn't matter. It doesn't matter.
So the best thing ni kukab.
Eh, the best thing ni kukam because bro, time itafika Kenya huku watu wa ghetto wa afford cocaine proper. Saizi ziko kwa ghetto, juu hata Nakuru ziko ama ujui, but nasikia sio clean.
Ah, yeah. Kafagara.
Eh, au mademu ndio walikuwa wananiambia.
Oh, so anapiga kitu sasa.
Walitoa, tulikuwa pale house party, wakamwaga kwa meza, wakaform hizo malines zao.
Raha premium.
But mimi unajua mimi nimelelewa vizuri, sikutumia.
Au kutumia? Ujai kuwa by the way, ujai kuwa curious?
Because najua, unajua bro, kama weed niliacha kutumia because niliona weed inatuma napata hallucinations zingine mwenda.
Honestly, ujai kuwa curious? So uliwacha, but now have you never, which drug have you ever been curious to kutumia? Maybe I'm always curious about cocaine, always.
Nilikuwa mi nilikuwa curious na weed then, but nilikuwa naogopa, but juu ya wasichana, unaget?
Yeah.
No, msichana sitaki nikae mi ni kienyeji, so time anawasha na puff, so inabidi
Oh, so kutumia dawa inamaanisha wewe si kienyeji.
si kwani watu wanaingia kwa drugs juu ya nini? Si ni peer pressure, the need to look cool.
Si peer pressure. Hiyo ni wewe.
Bro.
Watu wa ghetto na mashambani wana feel the need to fit in these spaces. Sasa watu sisi kama tumezaliwa tao, watu we don't feel the need to tulizaliwa tao sisi.
Kwani mi nimezaliwa wapi mimi kwani?
So watu wajua mimi nimezaliwa tao Leafy suburb.
Tao wapi? Leafy suburb wapi?
Leafy suburb kwanza inamaanisha nini?
Leafy place kuna mamiti.
Eh. Sababu ya leaves or leafy.
Eh, leafy.
Eh, mimi ni mtu nikaa leafy suburb. So unaona mimi sina hiyo curiosity. Wewe wajua sasa wewe umetoka ghetto, una feel the curiosity ama una feel the FOMO of fitting in?
Bangi sio ya kufit in, cocaine ndio ya kufit in. Saa bangi kitu yenye ilikuwa inauzwa huko hivyo.
No, hata bangi ni ya fit in. Ujaika na watu tu mali and then you realize actually you don't smoke, you don't use any drug, and then wewe mwenyewe una feel mali uko uncomfortable cause una feel pia ni msoro mbele ya watu in terms of wana feel like umse anatupima, umse akunywi pombe, avuti nini, umse anatupima huyu, unajua?
Zi no,
And you want them to feel right now I've been in that situation where when I feel like, hey, watu wana feel aje nikiwa hapa kwa sababu situmii hizi vitu wanatumia, unaona?
but do you really mind?
Mimi
Si wewe unajijua, wewe sio mtoto saizi, wewe ni mtu mkubwa, hakuna mtu mwenye anaweza kupiga kwambia ndio hiyo weed vuta.
no, people become drunkards when like they're 30 years and above. So it has nothing to do with age. It has so much to do with self-control and it has so much to do with when unajijua.
Ukweli
Unaweza kama ujijui, wewe sasa kunaweza make sense ukiambia tunatumia weed sababu ya mademu. Sababu
nimesema zamani.
ndo nasema aje, hujajijua, as una feel the need to fit in, una feel like, hey, ndo nipewe, lazima nifanye hii kitu.
Nimesema zamani.
So unaona like me, confidence iko juu sana. Like najua napewa tu. Sihitaji kuwa mtu fulani ndo nipewe. So wewe mi na get Na get si zamani, sidhani zamani. Najua tu sasa hata ukipata tu kuna threesome mahali waambie entrance ni hii, ni kupiga puff tatu, unapiga. Unapiga.
Sasa nafaa kufanya nini? Hiyo ilikuwa zamani.
The good thing about peer pressure, the good thing about peer pressure, and it's something that nimekuja kulearn, ni peer pressure might make you grow.
Na ilikuwa office yangu. I accept.
Let me land.
Land, bro.
Sasa hivi best yako akiweza nunua gari, Odongo hapo amenunua gari, uko na peer pressure, hey mazee, haijawahi kuna gari na sijui only nimeshinda mwaka mmoja na sijanunua gari nini nini. How are you going to buy a car? See, you get that pressure of now either working hard ama uanze kukula mama ama ufanye tu kitu tu.
Ama uingie tu DCI.
Naona ama uingie forex, like do tu kitu, but no matter how you got there, peer pressure ndo ilikuwa applied to you for you to advance, uka make one step in life sababu ya peer pressure.
Unajua
So sometimes everything has the pros and cons, kila kitu. Peer pressure inakuwaga fiti kwa sababu hata mzazi wako kuna saa kwambia, naona kina Kevo wanasoma huko wanapata unaniaibisha. You get. Pia mzazi kuna hiyo pressure ya kwa nini usomi? So na ana issue wewe kutosoma, lakini unamwaibisha. So watu una feel like I need to do better ndio usiaibishe mzazi. The pressure when it's applied on the right place na make more sense. So people like us who are content, ama people like us who know themselves, ama people like us who don't feel the need to fit in, sometimes we don't grow as such. That makes sense.
una make sense, but unajua Bible bado inasema kwa 10 Commandments
Usitamani.
usitamani kitu ya mwingine iko, so ufai kuenvy kitu ya. So mimi nikiweza kuona for example na mademu wengi na venye mimi nimetulia, of course kwa akili yangu haiwezi kuwa ati najiambiaje dem huu ni Amos kama venye unatembea na hivi kushofi Naxos, siku ulikuwa na wangapi?
But they say mimi
Kando kando, mimi niko hapo nimekaa hivi peke yangu najiambia je, I used to be like this, but najiambia wacha bro wangu ashine.
Naxos nilikuwa na marafiki wangu. But you know I'm a chick magnet, bro.
Ndio nakwambia je, sasa nafaa ku envy nikikuona nao wengi hivyo.
It depends where pressure.
Because unapita, hakuna time ulikuwa unatembea peke yako bro.
It applies where pressure, it applies where the situation applies where you feel the need. Wewe una feel the need. Unaona? So uko na matamanio. Ndio maana wewe huoni gani kwa nimepiga jacket ya white kali imefika hadi huku chini. Unaona usumbui sababu
Kwa hiyo juvika mpaka kofia watu wasikuone uso, but wasichana wamekushika.
so wewe ikusumbui hiyo nguo, mavazi, tunakusumbua nini? Wasichana. Una get?
Ndio nakwambia nafaa ku envy.
So wewe
Nafaa ku envy. Juu mimi niko na mamaz mmoja kwangu. Nafaa ku envy hao wa mamaz uko nao wengi hivyo.
na kwa mwanzo wala kwa wasichana.
Tusichana sawa, tujenzi tu wengi hivyo.
Tujenzi tu anipenda. Tunaona kama ni buda yao. Kindly give us advice, sir. Mbona nakujaga advice?
Eh.
I don't know how to hit on a chick who is younger. Like what is the profound, kuna kitu kama profound kwa statement nasema, what is the profound age of a dude dating according to the Kikuyu culture, that is?
Mimi sijui.
Masai,
Mimi sijui.
Ethiopia.
Najua aje?
Wewe ndo unafanya research kwa hii podcast.
Mimi sijui, kila mtu ako na age, as long kwa constitution, as long as dem afika 18 ama boy afika 18, you can date them.
Wewe una prefer?
Ukwe above 23 ama 24.
No, like wewe una prefer age nini?
Ni age difference.
Age difference ikue?
Usi 7 years.
7 years a lot though. 5 years I think.
7 years is good. Again,
Why?
because 7 years, for example, si niko 32.
Don't you feel the need that una ama they say women grow faster than us?
Unajua mimi hii kitu inakuwaga tu allegedly. Wewe hujaikuta dem ako 35 years na ni mtoto akili. Ina depend tu na dem mwenye umemeet. Usiwe generalize ati dem na ako na akili na unaweza meet 22 na ana.
Unaweza meet mtu wa 22 years na
Ina depend tu na maturity ya mtu, na unajua trauma zenye mtu amepitia zina determine umemature level gani.
So we ni unaangalia kwa hiyo 7 years nini difference ya age.
Mimi consideration yangu kubwa ni have you umetosheka na raha?
How old are you right now?
Very important. Niko 32.
Minus 7.
25.
Demo 25 ametosheka na raha.
Ametosheka na raha, bro.
25.
Eh. 25. Kwani raha unapiga miaka ngapi, bro?
Kwani alianza kupiga miaka ngapi?
Raha unapiga miaka ngapi? Aya, piga alimaliza aya 18, akamaliza secondary.
Hiyo ni kama
Aya, mwaka mmoja akakaa nje 19, 20 university, 21, 22, 23. Tuko ngapi?
So tunassume dem ameenda university.
Na assume amegonga zake ine, ako 24 years. Hiyo university sherehe inapiga huko, bro, na kukunywa majinja. Of course.
Lakini sasa si akitoka campus anakuja sasa huku sasa kuharibika sasa ile this is how we used to do it. You want to tell me a 25-year old nini chick is okay now at to settle?
Very much okay. If for a 30-year-old person, a 25 chick is okay. Wewe jaribu, wewe si uko 35. Jaribu kuendea msichana uko 34.
That four. Like moja tu niwache kwa youth.
Jaribu kuendea msichana mwenye ako huko 21. Utalilia kwa choo.
Unaweza kosa pia kulia.
Utalia, bro.
Again kile umesema again.
Mimi nda generalize hapo because again udem hajakuwa na freedom.
Kuna kitu umesema sometimes age is just but a number. And don't think like everybody has to go to a certain path, and don't be a little bit delusional or unakamana una feel like sababu uko kwa life ya club but everybody want anataka club. There's also that thing of categorizing watu sababu you feel like now the youths are partying more. Unajua kuna watu hizo si lifestyle yao.
Sio party peke yake, inaweza kuwa anapenda kuenda hizi mahike kwa mlima. So utakuwa ni bibi yako ako kwa nyumba, ako Aberdares, ameenda kupanda mlima the whole weekend. Wewe ukae kwa nyumba juu hupendi kupanda mlima, na hiyo ni raha yake. Raha ni different. Inaweza kuwa anapenda kuenda makahawa, anapenda kuenda road trips.
So there's an age where somebody is just like, I'm not doing clubs, I'm not doing hiking anymore. Anafanya nini the rest of our life?
Anaamua sasa, wacha sasa ni ng'ang'ane na life.
Aje nini anafanya?
Nimepata huu boys, twende kazi.
Mnafanya nini sasa? Hiyo amfanye club, amfanye hiking and all that.
Si mnazaa watoto, kwani mnafanya nini?
Mkifanyaga nini?
Si mnazaa watoto, mnalea watoto.
Hivyo tu. Ah, unasikiza kibe sana.
Again, utaenda aje kuoa, sio kwa ubaya, it is not even advisable uende uoe demu mwenye ni mdogo. It is not advisable. Same thing na mwanaume, mimi nikiweza kuta mwanaume, same thing, ndio watu waseme hey, misogynistic nini, same thing.
Hakuna mtu anasema misogynistic kwa topic kama hiyo, but no anataka tu aseme.
Same thing
Jeno usistuke hivyo atasema kuna Cyberbullying Act.
yeah. Mwanaume ako 23 years old, una commit, why?
20?
23 years old, why?
So you in love?
Why in love? We ni mjinga, why? Why? Why?
Issue ni nini?
Why? Una commit kwa nini? Bro, mimi nilikuwa nimecommit.
Okay, let me ask you. Hakuna, mimi nilikuwa nimecommit hata nikiwa class 8.
So mlienda wapi na yeye?
We live, we learn.
Hizi love za high school unajua zinakuwa ngapi Kenya? Ni wachache. Wewe unajua watu wangapi wenye walikuwa sweetheart darasa moja high school na wako hadi saizi?
Or statistics wise, eh?
Ni wachache.
But I'm just saying
Mimi najua mmoja tu saizi.
in every time, I mean in every whatever generation, kuna masaa una foligi tu.
Tusiekelee kufall.
Ni nini?
Unajua inakuwa foolishness. Unakaa hapo hivi unaishi kwa mzazi, hata hujatafuta kwako, hujahama, hauja explore, haujatafuta hii dunia.
Ehe. Waishi kwa wazazi siku hizi.
Jienjoy, jiachilie. Hata whether man or woman, jiachilie. Make sure una condomize as you go.
So in una condomize na maanisha unavaa condom ki.
Like hii journey yako.
Eh?
Unajua najaribu, of course watu watasema najaribu ku advocate for malaya, but si advocate.
By then ni umalaya tu una nini?
No, na advocate uexplore maisha yako. Usijaribu kufika,
What is exploring though?
si una kiss different frogs until upate prince ama princess.
No, hiyo ni umalaya tu.
Amos, imagine unafika 40 years, si ndio? Hii wacha nikupatie scenario, oh dem akiwa 23, wewe sijui uko 21, whatever. Ukifika 40 years, unaona kwa wanaume wako kwa club wanang'ang'ana kudance hizi dance za patelo au wanaume na utambi.
Yeah.
Unadhani ni kupenda kwao, bro?
But utambi si necessary.
No, nasema ona wewe umeangalia wazee, unadhani ni kupenda kwao wanalani hizo dance?
What is happening?
Hujajiuliza juu ulioa mapema.
Nishaijiuliza.
Ulioa mapema.
No, maybe hata sikuoa. It has nothing kuoa.
Ni kuoa, bro.
Maybe mtu alikuwa tu
Usijaribu kusema ati alikuwa na ada, hakuwa na do ya kwenda club. Ah, wewe wacha bwana.
Like mimi nimeanza kwenda ati club, like club as a thing and not
Wewe ulikuwa umeokoka, wewe ni different. Uka backslide.
sijai backslide, bado nimeshikilia tu neno.
Uko kwetu kwa world world.
Ah ah. Bado nimeshikilia neno. So now, aya, good example. So mimi nilikuwa nimeokoka. So kwa nini unasema ati historia ya kuoa?
Story ya kuoa aje?
Unasema ati kuoa ndio ilituma watu wakajicommit at a certain age, alafu they did not have fun and now they want to have fun.
Wewe umehapa.
And then what type of fun unaweka like marriage inatuma isikuwe fun?
Mimi nakujua, unajua uzuri nakujua. Because marriage is marriage.
Considering you're in a relationship right now, a very serious relationship.
Yeah. Na niko very
So you feel like you can't have fun right now.
I did. I did, yangu ni past tense.
So you don't have fun, you don't have fun anymore. Like you can't go out with your, you can't ni kulea.
Kila time. Unajua sasa hii fan yangu lazima u explain.
Oh.
Fan yangu different na marafiki wangu mimi by saa 8 lazima nikuwe kwa nyumba.
Most of the time unakuwa kwa nyumba. Hata saizi masaa tunarekodi hii podcast, yeah.
Nafaa kuwa kwa nyumba. Hiyo ndio difference yangu because I respect because
Technically after this tunatoka Nakuru saa 9 tunaenda Eldoret. So unatakikana ukuwe kwa nyumba by saa 8.
da nani? Unaenda na nani? Mi mama za tajamii hakuna place unaenda na mimi Eldoret.
Okay. Sawa. Sawa.
Hata nilibeba viatu zenye ziwezi, so siwezi enda Eldoret.
Watu mnafeelingiaje mki project hizi issue za mama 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 every time na mnajua tu maisha mnaishi?
Bro, wacha nikwambie.
Do you sleep at night knowing very well that
No bro. Knowing very well that
eh like unalalagaje ukijua that unajua tu
bro, wacha nikwambie. Wacha nikwambie bro, ati niko prison.
like DM tu imejaa na unajua umeka?
DM yangu ni empty, dry. In fact, shame on every person mwenye anashinda akisema married men DM inakuwa imejaa because women like married. Uongo.
And they like married men, si wanaume wameoa, oh, umeoa, not married. There's no marriage.
Kwani kwa Kiswahili married na ni sio kuoa? So marriage na Kiswahili ni
Nyinyi mko kwa utengano. Nyinyi muungana tu. Unaona? Nyinyi tu ni kuungana, mlikaa tu mkaungana mkaanza kuishi pamoja.
saizi even as a Christian hauna reason ya kusema haujibambi juu saizi mpaka wameanzisha Christian clubs, umeona?
Eh. But si
So wewe toka kwetu, achana wasichana wetu, urudi penye ulitoka.
wasichana wenu kwenye wewe ni nini?
Achana na worldly ladies, tuachie sisi, hao ni wetu.
Wewe uko married unataka worldly lady.
Naongelelea marafiki zangu wenye wamenituma.
So now unajua ndio shida ya podcast. Podcast one of these fine days utapayuka tu utasema tu ukweli. Hiyo ndio shida. So now let me ask you. What is wrong to having a Christian club?
Eh?
A Christian club shida ni nini?
Mimi sijui kama iko na shida. Wewe unaona kama iko na shida? Mimi ina shida.
Define the word club. What does club mean?
Club. Club ni place a social gathering yenye watu wana meet. So inaweza kuwa unaona kama kuna sports club ni place watu wanaenda ku network.
So Christians have their own club where they go dance, rejoice, sing to the Lord, and do that. Why do we always feel like define club? Why do we always feel define the word club?
Now
Why do we always feel the need to attack Christians now and then? Ama everything they are doing.
and why do Christians feel the need to fit in? Why do Christians feel the need to mirror what's happening in the worldly worlds? So si mtaletewa
A club is an association of a group of people who came together for a common purpose or interest, such as sports, hobbies, or social activities. Example, she joined a photography club.
tunajua definition na ni vile tu nimekuexplainia. So in short sasa
So kwa nini wewe, kwa nini naona mkirant online?
mnajaribu kumirror chenye na happen na club. Na ilianza hivi simple, ilianza na beats za rhythm because mungecheza hizo wimbo za Vybz Kartel, mkaanza kutoaga mnatumia instrumental tin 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 tin, mkaanza hiyo ngoma umeitoa wapi?
What is rhythm? What is rhythm?
Hiyo ngoma umeitoa wapi?
Hakuna rhythm ya gospel. Hakuna rhythm. Kwa hiyo
Isaac Blackson peke yake ndio alikuwa amezitoa.
so
So utacheza ngoma ya Isaac Blackson tatu.
usishout, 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 usishout.
Hebu tulia.
Yeah.
Najaribu kukupatia example.
Listen.
Mnajaribu kumirror and it started kwa songs.
Unlike I think in every rhythm there is someone a member gospel, either secular or a gospel artist. In every rhythm imekuwa produced. Either ikuwe ni wakina Russia wameproduce ama ni wakina sijui nani wameproduce Ama sijui nani wameproduce in every rhythm. Name any rhythm, name any rhythm yenye mtu hajaimba gospel.
Unajua Pastor T anasemaga ngoma ya Nyashinski Mungu pekee is not a gospel song. So usianze kusema ngoma Warasta ni wa gospel.
It's not a gospel song.
Warasta hiyo is a spiritual song and they don't believe in whatever you believe in.
Cheki. Cheki, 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 cheki.
Wewe una believe chenye Warasta wana believe in.
Kuna tofauti ya Rastafarians na these artists wanaimba rhythm.
No, ni explain bro.
Kuna tofauti. Alright?
Chenye Luciano ndo the most spiritual kwa reggae artist.
Ehe.
So is he a Christian artist?
So Conscience anaimbaga reggae.
Nani?
Conscience ni Rastafari ama hujui hivyo? But Chronixx is.
Anaimbaga nini? Conscience.
Si anaimba contemporary, inaitwa contemporary.
So broke off your back, broke off your back. Aya, if that song, hiyo beat yenye, the idea, the concept, because venye beat ina drop, oh, tulia, tulia, tulia.
Conscience ameimba Jah Love Me.
Broke off your back ni haga inaenda inagonga broke off your back ta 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 ta, like zinaenda hivi ta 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 ta. So beat producer alisikia lyrics paka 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 paka, una get mimi nakuexplainia. So ukikuja kwa Christian Club ucheze hiyo, ucheze hiyo.
I'm coming from a side of I'm coming from a side of I'm coming from a side of musician and music.
So nyinyi mtafanya hivi bro, so mtafanya hivi.
So rhythm, what is rhythm? Do you know what rhythm is?
Wewe wacha ni explainia juu sijui basi.
Unajua rhythm nini? Rhythm is a track that has been built already by a producer, all right? And now ana distribute watu artists watumie. Anyone can use this because it's a rhythm. All right? That type of instrumental. It's not ati it's for this purpose. That's what unasikia kuna storybook rhythm, kuna sijui what. So kuna rhythm inakuwaga produced specifically. Every time that every song that inatolewa hapo, it's talking about maybe conscious music and all that. The producer who built that rhythm, and hiyo ndo the idea. Unaonaga kama hiyo sijui Papi Papi Tail sijui nini nini, so unapata hizo mawimbo za kusuguana ziko kwa rhythm moja. Because the idea of the rhythm, hiyo beat ikiundwa, hiyo dobe ikiundwa, hata artist wengi wanapeago beat, wanaandika nayo wimbo. You get what I'm saying? We are not mirroring. There's nothing new under the sun.
Sasa si mtaleta Heineken na alcoholic, mkijaribu kufurahisha walevi basi ndio wasikuje. Mtawaletea bangi zenye ni bangi muundo imeroliwa but haikupeleki high na kupeleka kwa higher heaven.
Yesu alikuwa
Hivyo ndio mtakuwa. Unajua Wakristo mnajaribuki kudanganywa na ujinga. Ujinga. Like it is not high, it is afu watu wana deep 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 deep.
generalize. But sasa unajua.
Moses, the first tablet ilibreakiwa na Moses.
But technically Moses is the first, but technically Moses is the first person kutumia tablet.
Hivyo sasa unaona.
Na si ni ukweli?
Sasa unaona unajaribu, do you know what that you're doing?
Was it not a tablet? Was it not a tablet?
You are trying to mirror something. Na hii ndio kitu najaribu kukwambia.
No, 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 no.
Amos, umeona hizo video venye wana dance?
Eh.
Unajua ukiweza mute music, eh? Ukiweza mute hiyo audio, upelekee mtu neutral, umwambie huku ni wapi, uone answer.
So kutwakia Yesu ni mbaya.
Again, as a worldly person, as a person who loves the world, as a person who loves the world, mimi
Wewe ndio uko perverted. Ukiona dem akitingiza, cheki, shake what shake, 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 shake what God gave you. Like use what God gave you to praise him. So God alikupea nini? Mkono peke yake?
mweke poles za strippers.
No, hiyo siku move your body. Hiyo ni kupanda chuma unapanda.
No, si au sasa kama body ndio itatumika kusifu Mungu, strippers wataionyesha vizuri sasa. Weke strippers wanashuka, umeona ile ya kushuka na chuma hivi na kichwa. Rrrr.
Anasema atanipa pesa, nikimpe pesa ataniseti kwa mamas, ila simwamini. Unajua ni wimbo gani? Seti. Seti. Ya Bahati.
Sijaisikia.
Unaona kama hiyo ngoma ni kali?
Gani?
Ya Bahati.
Mi niliacha akifanya ile ya haga, bibi yake alimkana hiyo.
Si hiyo ndio inaitwa Seti. Anasema ati nimpe pesa, atanionjesha na ataniseti kwa mamas. Ati nimpe pesa, atanionjesha na ataniseti kwa mamas, ila simwamini.
Hizo ndio zinachezwa huko Christian Club.
Now, hii ngoma unajua ni very profound.
Huwa unatumia profound excessively kwa mtu mwenye anahitaji kutumia the word profound.
Hii wimbo iko very, hii wimbo actually this is your type of content. Unaona? Amesema atani ati anaimba kitu ina make sense. Sikia tu lyrics. Ati nimpe pesa atanionjesha na atanisema kwa mamas. Nimpe pesa atanionjesha na atanisema kwa mama, ila simwamini. Ai, baddest, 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 baddest. So you as a married man, uje kuwa kwa situation yenye dem anataka kukupea hapa, anasema anataka kuseti.
Again, you know, I'm a different type of man because I don't entertain such type of people around me.
If Bahati angeweka hizo mahaga hapo, angekuwa na 2 million views. Wacheni kujifanyaga hapa ati penye mnajamu. Mnajamingi sana ujinga.
Mi sanda jam jua nini? Sini mi na jam jua nini?
Hiyo ngoma ni kali, lakini anajua the only way hiyo ngoma ingewafikia, kwa sababu hiyo ngoma ilinifikia kwa sababu nilienda kuona Haga.
Jua alikuwa na struggle na views.
Cheki, alikuwa na struggle aje na ni wimbo aliweka Haga na ikaenda.
Alikuwa na struggle.
Si alikuwa na struggle aje?
You know, that's why aliweka haga, bro.
Alikuwa na struggle wapi?
Alikuwa na struggle na views.
Wapi?
Serious, alikuwa na struggle na views.
Wapi?
And uone channel.
Bahati, Willy Paul, Otile Brown, Nadia Mukami.
Hata Otile alikuwa na struggle. Sasa Otile pia anafaa atafute haga ingine.
Relax, relax, relax,
Hizi za Vera, ende launch za Vera. Si alikuwa na dating na Vera.
relax. Otile Brown, Bahati, Willy Paul, Nadia Mukami, Diana Bahati. Who else? Ao. Oh, Wakadinali. Ah, si wa struggle league na views YouTube. Ile generally, you know, sometimes give credit to SQ. But they were struggle league na views YouTube. So I don't understand why they always feel the need of kufanya kitu controversial.
Juu wana need to remain in people's like mouths.
Okay, so if for me as an artist, for you to talk about me, ni kuweka haga kwa screen na imempea 2 million views ina work. So inamaanisha target audience wanafanya kile alikuwa anataka afanye. So who are these people who trying to say that, oh, we ni?
Si watu wa kucondemn ndio walienda kuwatch wengi.
But did you watch?
Mimi sikuwatch.
Nasema when you are condemning, did you watch?
Yeah. Na si life inakuwaga hivyo.
Yeah, anataka nini kwako? Eh, yeah, anataka nini kwako?
Si anataka views. But huo ndio alikuwa mtoto wa mama jameni.
Hata sasa ni mtoto wa mama. Actually, rumors had it Bahati is very nini, very spiritual, a very prayerful person. Unacheza game yenye watu wanataka ucheze. In life you decide if you want to be an NPC. NPC inamaanisha nini?
Mimi sijui NPC nini bro.
Non participant character or something. Kwa PlayStation. So it's PlayStation. So unajua kuna character kwa PlayStation kwa tu like hata uwezi mkono. Anako tu ni character tu fulani. So life iko hivyo. So wewe unachagua unataka nini kwa hii maisha. Kama you want to play the game, play the game. The same way I can never waste my time atuka hapa na wewe tuanze kudiscuss politics. Watu tutasalimiana kesho. You get? Like mimi ni mtu amechukua one of the things mi sipendi ni mtu amechukua akili yangu hivi. Unajua hiyo ni dago. Unajua unaweza jiuliza Waswahili na Wahenga walikaa chini wakasema kubeba utoto, unajiuliza nini? Si ati wewe ukiwa mtoto unabebwa. Ni kama umechukua akili yako hivi sasa wamekubebea akili. Unabeba utoto sasa, yani you think about somebody somewhere makes you think vile yeye anataka kufikirie. You understand? So mimi utaniona hapo nikisema ati oh, you know, oh, nani apendi huyu nani.
Me I don't care about all of them. Na hata ukiwa rafiki yangu join politics, kuna vile nda disassociate.
So haya Gitu anataka kujoin politics umevaa t-shirt yake.
Na hata rafiki yangu na si ni rafiki yangu na si anajua thoughts zangu. Nitaenda kumvotia akukuwa character kama wengine. Disassociate. Si hata kwa mtu wa kwanza mwenye nimefanyia campaign na
Unaona Rizereno unaweza kaa na yeye ndio kule poa.
kwa nini nakula poa politician bro wanalipanaga?
No, si mnaingia na yeye anakupiga matenda.
Unless hivyo, but chance yeye kunipiga hizo tenda, mimi nilimpatia pesa ya campaign.
So me understand?
Bro, pigaga hesabu kwa hujapatia mtu pesa, na hata watu wenye wanapatia na pesa ya campaign bado wanarushagwa.
Eh.
So in short, chenye najaribu tu kusema, politician wako na kazi yao, mimi niko na kazi yangu. Kazi yangu ni kukosa kuwapenda. I'm not ashamed. Na si nime remain consistent na hiyo.
Whether ni rafiki yangu anasimama, hey, kwanza Nakuru wanasimama wengi, woi Jesus.
Sasa mnakosana nao.
Eh?
Mnakosana nao.
Wakishapata bendera ni hivyo wanaachana mimi. Hiyo ndio uzuri ya politician. Like inakujaga hivi like
Lakini unajua matajiri pia ukaa na matajiri. So wenyewe mtu ana
Kama Nyagozi tulikuwa na yeye tukiuza theater makaa. Ni natural tu, like tutakuta barabara zetu ziendi hivi.
But wewe unatakikana ukae ujiulize aje. Wanyagozi alikuwa best yako, ameenda akiomokaga. Nini? Gito anakuja akiomokaga. Zai alikuwa rafiki, okay, alikuwa rafiki yako.
Alikuwa rafiki yangu. Alikuwa ananibeba kwa hiyo gari yake ya Noah ile ya black.
Alikuwa
Ilikuwa inaitwa kwa Ecclesiastes Blessings.
very nice. Alikuwa rafiki yako, ameenda akiomokaga. These friends wamekuwa marafiki zako akaenda kuomoka. Constantly there's a nini? There's a recurring number. Kuna statistics za mtu anateseka all through.
Nateseka aje bro? Angalia, angalia kwa utambi. Yes, nakakatakata juu intermittent fasting.
Washiango pia inapeanaga utambi.
Nakakata juu intermittent fasting but unaget?
So constantly watu it doesn't bother you now going to the first topic that we had about peer pressure.
No,
You don't get pressure.
why?
Watu wanaomoka na uko hapo kazi yako ni kuongea tu ujinga kuhusu watu wanaomoka.
Naongea ujinga kuhusu nani bro?
So Wanyagothi.
Nimeongea ujinga aje? Nimesema tu nilikuwa namjua.
Nimesema your purpose uko work, purpose yako ni kuhate wase wako na do ama umesema ni?
Ama nimesema ni ku hate politician. Oh, wewe weka hiyo party ya do peke yako.
Lakini politician equals to money.
Wewe sinatembeaga na wewe nakula popcorn sela zako chocolate una jam.
Yeah. So sasa ina hii.
So wewe bado haijafika. So wewe siku utakuwa na do najua hata unanikata off immediately. Kwa saizi
No, niko na do saa hizi ndio maana nakuwa pissed. Like I'm like I thought people can afford this. Kumbe sikuwajua people can't afford.
hiyo kitu by the way sio nilikula, but kama unataka kuenda ukibelieve nilikula
But I'm a person of I do believe in growing together. But one of the things that you growing together imenifanya imenimess mimi. Hainisaidii mahali.
ku grow together na msee. Si mbaya inakuwaga yenye yeye mwenyewe hataki ku grow pia lazima wewe umsukume.
Kuvutana na watu. Technically mtu tunafanya naye podcast, I don't think anataka kugrow.
Aje bro?
Si tunarekodigi kitu based on meaning sema inarekodi siku gani. So you get my point? Inani so unaona, so I have to travel all the way nikuja Nakuru to record.
Ilikuwa kuja Nakuru. Because ulikuwa umesema unakuja Nakuru. Then kidogo kidogo director, makosa ziko zangu this time by the way.
So una get. So haikuwagi ati mtu hakuna mtu je ati mali tu kwa tena ati anapata pesa na kutoka. Ni recurring behaviors. Unaona mzee by the way, huyu mzee haisaidika. Wewe fanya tu vitu zako huko. Unaona?
Na kwani hata kwani mtu akikutoka ni vibaya?
Wewe mnajam.
Uoni kama ni mlango imefunguliwa kwa maisha yako, ni venye watu hawajaijua.
Wewe ni mlango gani imefunguka?
Kama mtu mwenye alikuwa anakubuyia tei akutoke, mlikuwa mnakunywaga KC na yeye, aende afike huko kwa whatever Mama Telo whatever amekutoka, si ndio?
Ehe.
Ungekaa na yeye ungekuwa na feel vibaya because
So we don't have another example ya kuomoka.
sinazoongelea si Matel ni nini? Gentleman Jack basi.
As in hatuna kitu as in lazima ikuwe ni pombe.
Gentleman Jack. Gentleman Jack.
Yes, lazima ikuwe ni pombe.
Sawa basi, mtu mwenye alikuwa anakula kibanda na wewe aka afford kwenda hoteli.
So lazima ikuwe ni maneno ya chakula na pombe.
Sawa, mtu mwenye alikuwa anakula kienyeji.
Kienyeji ni dem. Oh. Makes sense.
Saizi ako na buddies wa Instagram wenye highlights zao zinachezea Comoros, Seychelles, unaget Maldives.
Comoros manzi. But wewe
So wewe unataka mchanganie wapi kama mlikuwa mnaendaga Elementaita road trip kuenda mnashindwa kulipa mpaka 50 ya KWS. Sasa hizi anaenda Comoros. Unataka kusaidia aje? Of course atafeel wewe ni mzigo, ni natural selection.
So do you feel like tuko, do you feel like there are people who you don't talk to anymore these days and you have nothing personal about them na hujakosana nao na kwa marafiki zako mnaongelesha nao like daily, but just go to a point that you guys don't talk anymore, so maybe vision and mission yako ni tofauti ama the things that una chase in life right now are a little bit different, but you have no issue ama una beef now. Sasa utapatana naye kwa barabara umpite or something. You know, there's also that mtu wa Komoro tu ana feel like wewe na hizi manini like na crew zako, I feel hivyo amesurpass tu, amesurpass tu.
Yeah. Bana haziwezi. Twende hike Mount Longonot.
Unamwambia bwana, niko na form ya wapi unataka tuende Kreta.
Tumeshikana watu wa 10, tuna changamat, tunaenda Mount Longonot.
So unaona na yeye iko na gari yake pale nini.
Bana, yeye anafikiria kupanda hiyo mlima yote why na analipa gym.
So mtu kama huyo unaona technical side amewatoka.
Ni amegrow tu na labda wewe uku feel the growth, ama wewe hiyo si growth kwako, wewe si purpose yako.
Labda hata uko umesettle na life yako. Maybe una enjoy hizo like element more kuliko kupeleka Komoro.
Definition they start kwa sababu kila mtu anafurahia kitu anataka. One analogy yenye nilipata and I found it very profound ni one analogy yenye nilipata ni ukiwa kwa barabara una realize everyone is driving a car na nyinyi wote mko A104, destination zenyu but ni tofauti. It doesn't matter the mode that unatumia transport, but destination is what ina matter. Wanataka kufikaje hapo nini? So some people wanataka kufika A104, wanataka kuwa comfortable, iko na bima pale, unaona. Kuna mwingine iko na AMG yake pale fresh, kuna mwingine iko ndani ya Passo, hajakosea mtu lakini anafika tu. Kuna ule mtu bora bora nifike, you get? But kuna masaa una realize uko na pesa yako ya 8, alafu mtu anakuja na kupita na mtu wa Subaru, tabia zile mbaya zao za takataka, kuja amekupita hapo. Siku hizi ni watu wa Mark X na Note. Watu wa Note siku hizi, hey, watu wa Note siku hizi,
Axel, kuna ile ingine Azela.
Note bro, mimi nakwambia specifically Note na Mazda Axela na Mazda Demio.
Oh, Azela ni Mazda. Oh.
Hao sasa ndio the new Subaru boys. Wako mpaka na machama watu wa Note.
Wa Azela wako na chama ya Azela najua.
Mpaka Note wako na chama.
Hata mimi niliona hiyo chama yao nikasema hata mimi nitatafuta hiyo Azela. Axela.
Wanataka kununua hiyo Axela.
Hizi content za TikTok.
What do you think, unataka gari yako kwanza kwa nini?
Kitu yote as long as ni gari, bro.
Mbona unafinya?
Mimi sikuwa fanatic kwa gari, ni vizuri ni admit. Sikuwa hata tukiweza fanya hiyo logo challenge bro, I think mimi ndapata ya BMW peke yake.
But where you are in an expensive car and you are in an affordable car, utajua kwa nini mtu ananunua gari 20 million.
Nilipanda Ford Raptor nikaenda nao Eldoret. Hai. Unajua hiyo barabara Eldoret kuna venye inaendaga hivi. Hiyo kitu ilikuwa na kanyaga, uko tu uko ndani, uko na drink hivi. Tumbler haikumwagiki, like uko hivi hata unacheka.
Yeah, alcohol. Ah. Na ungekuwa kwa kadudu, ungekuwa kwa kadudu ka udongo.
Nika notice like kicheko yangu ni ya soprano na ka Kindiki. Hiyo ni kitu tu nilinotice. Hiyo ni just like by the way.
Oh, ukiwa kwa hii gari kubwa unachekaje?
You know, nilisema you know, hapo tell me why I
Alafu you know ni mingi. Eh. Alafu unaambia life is so private.
life is so private, you guys don't know.
Life is so private and you've just said what was private, now it's public. So how is life private? Actually, life is so private, no one knows that I'm in love. We've just learned that you're in love. It's no longer private.
Tell me why.
But kuna ile bamba manze, kuna ile manze, life is so private, no one knows I'm a transgender.
Oh, mwenye alipost katika chali hapo kando yake.
Uh-uh.
Kuna mwenye niliona alipost hivyo video.
Kuna dem like literally I'm follow Instagram, anasema life is so private that no one knows I'm a trans. I was like, oh, you were D. Shit.
Labda anakata. Labda wanaenda Turkey wanakata.
But
Unajua watu wako na hizi vitu huwezi jua.
no, but life is so private though.
Wewe ungeweza pata do huwezi, hii maneno ya nywele ku affecting, huwezi enda Turkey.
Eh, like did any affect?
Huwezi enda Turkey siri. Ukiweza kuwa na ile do abnormal. Unaona venye watu wanasemaga P Diddy alifika place aki have sex, normal sex inambo. Anataka kitu extreme.
But
Wewe ukipata hiyo do hiyo level emos huwezi, hakuna kitu unaweza enda kuchange yako.
it's a thing that, and I keep on saying this over and over again. It's a thing of, we got some minutes. It's a thing of kuna certain level ama certain mode ama section stage of wealth that some things cannot entice you. Bobo unaweza mara ngapi per day?
So siku hizi nimereduce na naenda mara mbili kwa siku.
Mara mbili. So that is equivalent to 1 minute ama let's say 45 seconds.
So 45 seconds bro. Nili change diet. So siku hizi niko kama wanaume wametoka huko Luanda huko. To
Mko mnakulana na maneno nasema.
like wanakulana na 5 minutes, hata mimi nimefika hapo.
Okay, so 10 minutes.
Round moja, yeah.
So now,
Si ati na brag, I'm humble, that's why unaona sauti yangu imerudi chini.
yeah, you're doing good. So now hauna do, Lakini unanyoroshana. Ukipata do na happiness yako ni kulana.
Inamaanisha nini? Ndakuwa PDD. Ndakuwa enticed na mwanaume.
Think about this for a minute, okay? Before kurusha mdomo yako ya ujinga hapa. Sawa? Saizi you just have sex on a random day with your brokers.
So broke hiyo level. Like unajua broke sio
Broke ni saizi tukisema aje ni aje nisaidie 100K hauna, uko nayo?
niko na 100 bob.
Exactly. So we are both broke, tunateseka. Okay? Na the moment tuna agree tuwateseke tatusaidia.
Sasa shida unajua ukishout in like power of the tongue.
Okay. Well, the time nini hauna do. Oh, hakuna part hapa hapa hata bila tangi game bado una do.
Power of the tongue, bro.
No, uzuri za watu wanaga do pia wanakuwa na tangi game. Niambie na mics wako. Hiyo ni sumbui. Hiyo mambo yako unafanya gizani. Tuambie uko na mama. Watuhusu. Ile siku utalamba asidi utafurahi. So saizi wewe venye uko hivi bila do. Ah, wewe zamani. Kwa hizi vitu fanya haya unafanya huwezi fanya hizo vitu saizi.
Saizi siwezi. Can never.
So wewe bila do mkiwa na udongo ni kuwagonga. Ndio.
Kugonga nini yenu?
Unagonga one at a time, say per day mnaweza kulana like twice or thrice with different ladies.
Ai.
Nasema mna do.
Nani yao?
Sasa mko era ya ugali, sukuma, mayai. You understand? So now uko na do. Pesa, I'm talking about do, like hizo siku uko na entertainment allowance. Hizo siku ni dhao mko nayo, ni dhao mbele na nyuma, mnataka kujipanga penye itanunua KC, inunue bado CD na inunue mayai, kitunguu na ugali, na bado ilipia mtu wawili watatu hapo wanasema wana pesa boda. Get. Bado matatu ukifika town utaniambia hivyo. Upate do. Now what was your pleasure is banging different people at the same time ama on the same day. Automatically because we grow. Automatically unajipata tu kwa hoji bro. By default tu.
Lakini ya PDD hapana bro.
Ni sawa ya PDD ni sawa, unasema ni noma kwa sababu ya wanaume and all that. But now nothing that entertains you anymore. That's why you see a lot of people who have money, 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 like wako na do, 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 do. Wakuja kusema je, I've realized huyu ujinga hiyo kwanza wakati umepata pesa na unakuja kumotivate hapa ati money is not happy, it's not happiness. Wewe tupate pia sisi tukue moto.
Money ni happiness.
So unapata do una feel empty, ama unapata do una feel like yani kidimgwa kinaringia tu kinanipea. Unaona? So unaigonga na madharau pia, you're not there to please her anymore. But ukiteseka unataka kumbamba ndo I feel like hii mazee ametoka na pikipiki amekuja hadi kwako, ana realize unaishi kwa nyumba ya kanjo. Una get vitu kama hizo. So until you get that dough.
So kwa saizi niache kujudge PDD.
Yeah, until you get that dough and then you say pesa zangu mi prefer. Naona kama Nicolas Cage. Nicolas Cage just wanted to buy old houses, some vintage vehicles, some weird portraits. Eko na kipata madoa kwa anataka tu kuwa na magari tu. Na akaona kuna gari mingi sana, so ikabidi akaweka mpaka petrol station kwa nyumba yake. Ana fuel gari zake hapo until aka realize how dangerous it is, inaweza lipuka huko kwa nyumba yake and all that. Missy Elliott akipata madoa alikuwa anavaa viatu na arudi kiatu hata moja. Nafika mahali arudi kiatu. Mimi one of the things that I know, nikiona madoa mingi sana nitakuwa natupa socks.
Yeah, ukweli. Hiyo na agree.
I'm into white socks. I'm into white socks in an extent that mimi najua nikiwa na doa nitakuwa natupa socks.
Mimi hadi kuosha boxer is a no. Like time tu napata tu do.
Boxer naona kama wataniroga, so hiyo.
No, si unazikatakata na makasi.
Unafanya nini? Hapana.
Una kwani hata wewe ni mtu wa zamani ulikuwa unaamini utarogwa ati ukipigwa funeral picha ukiachia mtu wa picha ataenda nao kuroga.
So if you do believe there's a God, if you do believe there's good, of course there's evil. It's a world equilibrium. It's a balance of the world. If you uko attracted to ladies with us, jua kuna mwenye uko attracted to ladies with no us. It's balance.
Yeah.
You understand?
Yeah.
Saizi kamenuka sana pale online. Unaona? Sahii mademu petite wameichafua, wameharibu sasa, yani imekuwa ni mbaya. Yani sasa hii my thick babes watakuwa itakuwa noma. Lazima wakamna lazima wakuje na challenge nyingine mpya.
Wameharibu na nini nichanue?
Wanavaa miwani kwa kiuno.
Oh.
Hiyo my thick women Hiyo sasa sijui itafanyaje.
Hiyo ni noma.
Hii sijui tutarudi kwa drawing board.
Labda wamenyonya tumbo.
But bro, bado tu kuvaa miwani kwa tumbo. Hey, my thick babes, hii nayo ni kama imekataa. Hii sijui mtafanyaje. So twerking is no longer working. Hey, twerking
A win for us. Umeona chenye huwa tunaona.
nini za mtu akivaa miwani kwa tumbo anaona mbali ama?
Ngome mio flatami kuna venye tu inanibambaga bro.
Like, that's what I'm saying.
Mbaya.
So you can't say that there's no evil. You like flat tummy.
So there's no evil.
Me, I don't like flat tummy. Genuinely, by the way, they notice I don't like.
Hiyo inahusiana aje na uchawi na God?
Inahusiana na there's no way in your mind and in this earth that uko tuko kichwa chako unaamini that there's no witchcraft. There's no way.
Hakuna witchcraft bro.
Hatunaamini tu watu warogwi.
Hakuna witchcraft.
Iko, mimi naona iko.
So wewe kuna place hii Kenya huwezi kanyaga usiku.
Usiku kuna place mingi siwezi kanyaga, si ati Kenya peke yake.
No, naongelea uchawi place huko Kitui, sijui nini, Kisii, Siaya, huwezi kanyaga.
Mimi like naogopa giza genuinely. Niko na trauma.
Mombasa huwezi funga dem kwa barabara.
No, yeah.
Juu ako na mguu ya farasi.
Kufunga dem kwa barabara nayo hiyo ni
So naamini unaweza ingia na dem kwa nyumba atoe hivi nguo ikuwe ni mguuni paja ni ya farasi.
Ama na nywele, kwa sababu technically wanavaga nywele ya farasi. So amue tu camouflage. Wewe umshike hivi, umshike hivi usikie, kumbe ni farasi.
Camouflage.
Unaona saa wezi nini?
Unamride?
Hey, hapana. So iko.
Hakuna bro. Wala kwambia kungo uchawi of all the things.
Hawamini uchawi iko.
Place yote kuna uchawi, jua poverty imewatandika proper. Hata angalie tu.
You don't believe in black magic?
I don't. Wewe jua tu place yote kuna uchawi.
No, black magic was there. They even say King Solomon actually used black magic, including in terms of hadi kutengeneza temple hiyo yenye watu wakasema wanasifu sana temple ya Mungu.
Bro, unaona chenye najaribu kuambia ni place yote kuna uchawi.
No wait.
Unaona place yote kuna kwanza hizo vitu mbili, religion na uchawi.
Personally believe it. Personally mimi na believe hivi. Personally believe hivi.
Angalia tu venye kuna kaa.
Yeah, religion I get that. But personally mimi naamini kitu moja. Ukiamua kuenda hivi, no, tunasema ni what hole?
Hall gani?
Rabbit hole. Sio za unaingia. Bro, ukiamua kufanya uchunguzi.
Utachizi.
Exactly. The same way you should never listen to Juliani ukivuta bangi ama Chronics. Unaweza tupa mbao kidogo.
Mbona?
Hivyo tu hizo vitu mbili hazipatana. Hata Bible wanasema usiwahi changanya Bible na bangi. Utakuwa kumzia hata kuliko maprofit.
Utakuwa mwise.
Aya, utakuwa una mavitu zingine hazieleweki. Utakuwa kama zitagwa aje ma spiritual realm. Utakuwa unasema
Third eye.
utakuwa na that diet na utakuwa unaongea vitu zingine unashindwa kama uko so. Na that inamaliza discussion ya leo. Wise people ama the most smartest people ama the nerd wanakaga watu wajinga. So jiulize pia so much about your life right now when everybody is praising you. Unaona? Leo nimekuwa yani, unajua kuna mtu atawatch hii episode ata feel like the same way kwa,
Umetumia tu profound but hakuna kitu profound umesema, ni hiyo word tu umeitumia.
but I feel like mtu ataona hii episode atakuwa na ile kitu ya
Yeah. Umetumia in an ambiguous way, so
nimetu ambigwa sivyo tu ndio ukae kama unajua kizungu. So msemo atawatch hii episode ata feel like ai, wanakaanisha aje? Na bro utasema if you do believe in good there's evil, if you do believe in nini kuna witchcraft. Una get life has to balance. Inaitwa yang what?
Yin yang.
Yin yang, you understand? Life has to balance. So kuna mtu ataangalia hii podcast akasema ai, kama unaelewanagaje na msee? Like so much wisdom and wise words and understanding is different. Agree to disagree. Na shout abishani nini? No, msee ni defensive ana shout. Wanakaaje? That's what connect us together. Yeah. Ni kitu nikushua sana najiuliza. Unajua kuna tu ile tunaonaga tu hivi unasema hebu fungue simu yako tuone kama tumemaliza. Ladies and gentlemen, thank you for subscribing. Of course, this right here is the podcast ish KE nini?
53 minutes.
Tukimaliza Cyber Act.
Cyber Act tumechallenge kwa koti. Of course haingeenda tu hivyo, lazima ichallengiwe because it is unconstitutional.
Is the issue
Na ilipitia parliament yenye parliament imenunuliwa yote na serikali.
so is it the issue the nini, the Cybercrime Act, ama the issue is that how it was passed?
Wanasema inatumia all of them, haikupitia kwanza public participation. Wanasema venye inatumika itatumika sijui kucurb terrorism. Usisahau vijana waliprotest maandamano ya Gen Z walichajiwa kwa koti za terrorist kama Al-Shabaab. So hii law iko hapa in purpose because wameona power yetu online.
Ushaitukana tu vizuri vizuri, ama ushafanyiwa kitu inaitwa defamation, ama ushaona mtu akifanyiwa defamation where somebody actually anakuja na propagate some conversation that are very weird about, eh, mtu alifanya alifanya alifanya, na hii story inaenda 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 inaenda, and you can never recover and your career goes with it?
Do I care? Bro, Amos nikuulize, eh? Amos nikuulize
Have you ever been in that situation?
ya nimekuwa situation ya watu kunitukana.
Okay.
Eh,
But have you been in a situation where you are losing money and you are losing jobs and work sababu kuna watu wali publish na wakapolish na waka distribute propaganda about you and your life and all that?
at the end of the day
Have you seen that such a situation?
koti imekupatia channel ya kuaddress hiyo, sio hii yenye huyu mzee ameweka saizi. Hii unachajiwa ka terrorist.
So
Koti imekupatia way. Unaona nikikuita mwizi saizi.
the Cybercrime Act makes it illegal to hack or access system without permission, spread fake news or defame people online. Boboy, spread fake news or defame people online. Steal data and impersonate others online.
Hiyo kwanza ina impersonation wa comedians mnaingiliwa hapo.
Harass
Si huo na impersonate kina Riggy G, tuendelee. Aha. So naweza enda niseme nimekudi we comedian. Nikuje niongee kama huu prezo wako. Eh. Impersonation, tuendelee.
Harass or threaten others on social media.
Hiyo ni vibaya kuthreaten mtu. Koti inapatia address hiyo, ati iko imeaddressiwa bro. Ilikuwa imeaddressiwa. Nikikutumia text niseme ndakuua, ukienda police station ndashikwa without this law even. Eh.
Engage in online fraud or digital piracy. Watu wa forex na watu wa exchange.
Hiyo ni watu wa forex, Yahoo boys, hizo mavitu whatever eh. Confirmed you have received au. Si tunarudi huko, unaona kwa impersonation huko kwa news.
So the act allows Kenyans to collaborate with Interpol and other countries in tracking and prosecuting cross borders and cyber. I mean, at what point is this bad?
Kuna msichana mwenye alipublish nini ya nini, aliundaga website.
Ah, no, nakula. Let me give you a good example. Kama ile ya Andago huko kama ndio nani? Wenye anasema gogo ananyoroshwa.
Nani?
Andago nani ya huko? Eh.
Auko Maverick. Eh.
You imagine such a situation. Have you seen any action taken against her?
Ni wewe Amos, sio state inafaa kuenda kusema je, Amos wewe unafaa uende instruct lawyers wako wa issue Voboy desist and resist whatever it desist hiyo kitu. Nikikataa ku issue apology napelekwa kotini, ni very simple. Tukifika kotini inaambiwa Voboy, ulitext ulisema utaua Amos, ama ulisema Amos ni Amos ni kama Amos nikikuita wewe ni malaya.
So which inaitwa act, which act hapa yenye unasema sasa ndio inatuma unasema it should be passed, the whole of it?
Unaona hii spread of fake news or defame people online. Do you know essentially what it means? Tayari kuna student ako kotini because aliposti ile time ya Gen Z umse wako. Sasa tufai kutaja because tena unaget aliposti umse wako kwa coffin, unaget sasa kwa koti amuulizwe tu simple, huyu mtu mwenye ali yako amecomplain hapo, wananyamaza hivi, wana kitu ya kusema because you are supposed to complain.
Eh, 20 million.
Mimi imeni affect nyinyi kuniweka kwa coffin, imenituma ni lose hii na hii na hii na hii yenye saizi wataitumia tutatreatiwa kama terrorist. Tukisema hospitali fake, tukisema hospitali fake zimelipwa SHA, it was not false.
Because unajua unabully watu.
Si watu tulitumia website yao tuka notice na si walitoa.
That's not fake news. So why you
So saizi wanaweza enda wa delete hadi hiyo post yako, wakiona imeenda wanaweza enda waseme ideletiwe. Freedom of expression yenye baba alipigania, sio baba peke yake, watu wengine. So in short, chenye najaribu kuambia, haitapita juu iko kotini. There is no way itapita.
Okay.
Oh, unasahau hiyo part ingine ya kuuza mashamba za gava na parastatal za gava na companies.
Oh. Hiyo ni mbaya.
But si 10 tena. Si ni kupunish watu wenye walimvotia.
Nani hiyo?
Si hiyo ndio sasa tunafanya online.
Mnafanya nini?
Tunapunish mtu, tumesema tutampunish watu wenye walimvotia, so tutampatia ingine 5.
Oh, ndo.
Ndio wenye walimvotia walani. Hivyo ndio online watu wamekuwa wajinga hiyo level ya tribalism.
Turn on notification.
Ni hivyo tu.
Nyingine, nyingine. Oh. Turn on notification, ladies and gentlemen.
But wewe ni supporter.
Kwa nini?
Ukiomoka usiniache.
No, me,
Najua umetetea msee kutoka kitambo ndugu yangu. Hii hapa hata sio content.
no, me, I actually voted for Rao. Let's start there.
No, I'm talking about the other person.
Nimekwambia. Listen, I voted for Rao number one.
Naona mpaka simtaji, ameniingiza uoga na ndio huo namtaja.
Ni kunoma, ni kunoma, ni kunoma, inafaa ikuwe hivyo. Tukae hivyo.
Ndio kama tuko North Korea, supreme leader, supreme liar.
Mambo ni North Korea. Mambo ni North Korea. Cheki. Bobo mimi ukileta nimeona housing finance, nimeona nini na nini. So ukifanya kitu fulani, even if I don't like you, I don't need to like you for you to be the president of the country. You understand? Na feel like, hey, hii art ikipita si mbaya kwa sababu yenyewe watu wana go free sana na hizi maneno. You understand? Mtu anakaa tu aseme tu kitu kuhusu tu na ni kuhusu tu na ni kama nothing has happened, but you understand? Then huyu mtu akuje sijui Gen Z wameshutiwa. I won't be there like, you know what was the reason? Hapana. I'll be like condemning that. You understand? So it's not a thing of supporting someone. It's a thing of what is your truth? What is my truth? You get? Kuna kitu mtu anaweza kuja hapo aseme Gachagua, kuna kitu akuja aseme, I'm like, aya, makes sense. Na kuna kitu Kalonzo anasema, I'm like, ndugu yangu, when the right time imekuja imeappear, nini time and favor ama time and nini is given, time and chance is given to everyone. You get? Because mimi sasa I feel like this was the right time Kalonzo kujijenga. I mean, you get? So for me it has never been about, hey, huu ni mtu, mimi ni mtu wa huyu, mimi ni mtu wa huyu. Because even if I'm following politics, the type of politics that I'm actually following is not even politics ati lazima tu kuna kitu umefanya tu ndo mimi nikapea attention kwako. The same our previous governor in Nakuru. I saw what he was doing. Unaona? Na baka nikapeleka msanii akaimba wimbo kuhusu hizo vitu. Mimi saa wakati wa shoot hiyo video ndo I'm actually realizing, aya, by the way, hii hospitali, oh, fish market, oh, stadium, by the way, wame collaborate na sijui World Bank, sijui nini, by the way, oh, all these projects kwa ziishe in the next, you understand? But kuna kitu atafanya, I'm like, ai. But it doesn't mean that so I'll be clouded, nimeblanket kila kitu, that everything that you do na hate to by default.
Mi na hate yake by default. Ni vizuri niongee kweli.
Yeah, it's an age thing.
Ni vizuri niongee kweli. And si uko si ile like niko very kama unajua mimi sijai vote. So this time
Coming from people who got married because of good sex na wakawacha kuangalia any other quality about someone, it's diabolical, it's inani perplex, inani vex.
of course if you're not getting married because ati mtu akona personality mzuri, ana sex mzuri.
Wajua zipelekanagi, but wajua zipelekanagi, but unajua zipelekanagi.
Wewe na divorce courts. Divorce inakuwa kwa magistrate courts. Nini hizo?
Good sex and good personality hazipelekanagi.
Haina shida, mimi basi ndio niko personality mbaya. Let me enjoy yenye napata ndugu yangu. Nakwambia.
Toxic people, they are nini, ah, utakai kwenda home hata saizi uendi.
Ukiona kila time nataka tu kwenda home, understand. Nataka kwenda home.
Hata saizi uendi.
Naenda home.
Ah, uendi.
I swear naenda home.
Tuko hapa baka saa 5 usiku ya recording this at 11 11 11 11 p.m.
Ni saa 8 nikiwa kwangu nakuwa nimekosea msichana wa watu.
And by 3 a.m. you are leaving to Eldoret, so utakuwa home. So acha kusema ati unakimbia, kuna quality poa.
Anyway, parting short is that mimi nda support any other person mwenye atanisaidia kutoa huyu mwenye nachukia.
Yeah. And then wakati huo mtu ameingia.
Then after hapo tutajua.
Hayo sura kitu.
For now,
Unaharakisha nini?
for now ni hivyo. Hivyo tu ndio nilikuwa niseme.
So huyu mwenye upe.
You know, essentially politician,
So when ni kama those type of ladies wenyewe they'll bang you because they don't like your girlfriend.
Amos, politicians are all the same.
No.
Unaona ukiambia hapo hivyo.
So unaweza bang mtu sa upendi chali yake.
Amos, politicians are all the same.
I know.
Kuna governor pahali mamake alitusiwa akatoa watu waende wa rape. Una get? Unaona mpaka sasa hivi niko na adabu juu ni kubaya.
Utaji majina.
Akatuma, una get? Kuna president wa nchi nyingine, huyo hawezi nikujia kwa mbali. Wa Tanzania akarape kina Boni. Una get? Politicians are all the same. No matter penye wanatoka. Mimi najua politician mwenye sitasema ako wapi, yeye alitumania watu blogger wakatoka nje mbele ya bibi yake wakamwai war. Sitasema ni wa wapi, but ni kitu yenye nilikuwa najua. Politicians are all the same.
Yeah.
Kama una thick skin usiende politics, because mtu mwenye anapendwa na kila mtu ni mtu mwenye anauza ice cream.
Hata ya peni sababu watu wa cavity.
Oh, maybe.
Watu wa Sensodyne pia, eh.
But ilikuwa metaphor tu, ni kusema tu wa ice cream time ya ku receive hate ikai mingi.
Oh. Oh. Kama uzo avocado.
Yeah, so avocado sasa imefika 60 bob, so kuna venye kuna ka hate, alafu unakata ndani unakuta ni black.
Haina kaet.
Una get? Inatuma mama mboga na sisi tulikuwa na beef.
And by the way, the government should look into that. Eh? There is lack of avocados, and even the avocados that we are having are expensive, and they have nothing. They have no content whatsoever. So before hizi mabill zipitishwe, tuangalie avocado zinapitishwa kwa market pia.
Unakumbuka ile time avocado ilikuwaga inakaa ni kama like ni kama ugali, like ni a kind of yellow, hizo zilikuwa za black hivi.
Kwa mafuta mafuta hivi like a thick babes.
Mafuta mafuta ni kama thick, ni kama Jesus thick, like zimeisha. Siku hizi avocado ni overrated. There is nothing like, hata ukiikata ni kama una gamble, like haujui nini iko ndani. 60 bob.
Anasema nimpe pesa, atanionjesha na atanisema kwa mama, ila simwamini seti. Turn on notification, subscribe, ladies and gentlemen. Tumaliza bro.
Adios mchacho.
Tumaliza. Nisha record episode.
To 1 hour, 1 hour 30 minutes.
Tumegonga 1 hour.
Tunagonga 1 hour.
1 hour 30 minutes.
Hiyo 30 minutes uko na record content yako
Tumegonga 1 hour bro.
Punda nyinyi.
ya ngwati.